Hello, what's up everybody, jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana, na hii ni Get Updates. Kama mjiunga mara kwanza, fanya subscribe, ku like na comment, utakuwa umetisha. Bana, siku jana Fido Vato ameweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram au clip ndogo ikimuonyesha Tunda Man akisema kwamba yeye mpishi wake alikuwa Young Lunya, na mmoja kati ya watu ambao wanapika sana au wanapika zaidi kushinda watoto wa kike ni Young Lunya. So Fido Vato ameweza kuchukua klipu hiyo ya Tunda Man ambaye anasema kwamba hakuna mwanamke anayemzidi Young Lunya kwa kupika, na ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram na kwa caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Best rapper du dada Kunya anajua kupika sana jamani, na anavyo rap makelele kama Meek Mill, hawa watoto wa Pididi kwisha, wakija chuga kazi kudiem mademu wa watu, yeye na kajamaa chake kafupi rasta shoti kama Cheses PDD. Bana, hiyo ni caption ambayo ameweka Fido Vato kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Tunda Man kusema kwamba hakuna mwanamke anayemzidi Young Lunya kwa kupika. Baada ya sauti ya Tunda Man akiweza kuelezea kwamba Young Lunya ni mmoja kati ya watu ambao wanapika sana kumzidi mtoto wa kike, na hiyo ni sauti ya Tunda Man.
Mimi mpishi wangu alikuwa Young Lunya.
Oh.
Yeah, Lunya kwa anapika ni mimi.
Tunda. Hilo neno mpishi wako.
Kimungu kweli. Yeah, alikuwa akopo. Yaani mimi sili chakula ambacho apika mtu mwingine Young Lunya.
Oho.
Anapika eh?
Noma.
I say.
Oh.
Wewe aje unataka kuleta namna gani? Yeye maana yake kwamba anajua kupika Young Lunya.
Yes, anajua kupika yani
Yeah.
Eh.
akifika tu brother vipi bwana, usikia chukua hiki chukua hiki chukua, anakuchukua mazaga kijabaa anatoa kitu noma.
Tuingie jikoni.
Hey.
Akitoa wali unajua atoa wali ndio mwanamke apiki hivyo.
Eh bwana eh.
Lunya.
Kumbe Lunya anapika eh?
Mbuzi.
Why yo? Shout out kwa Lunya.
Noma, yani kama kitu kama hiyo kwa wangu mkopo mijui.
Tuendelee.
Yeah.
Mimi namwekeza bwana mtu yote ambaye mwanamke anajua kupika mpya amzidi Lunya.
Oh.
Hata Mariam Biliani.
Ah.
Mariam Biliani sio.
Mimi nakwambia mimi mke wangu anajua sana kupika, mke wangu ni fundi.
Yeah, anapika sana biriani.
Lakini Lunya akifika mke wangu leo relax, leo mdogo wetu yupo anapika.
Ana vitu vyake fulani.
Alikuwa noma.
Yeah.
Na juzi kati alinipigia brother, mimi nimekukumbuka tu.
Safi.
Haki ya Mungu mdogo anikanipigia.
Anataka mpike.
Bwana nimekumbuka mimi nikamwambia mwanangu dada nakumbuka mapishi. Ni noma, ibuka hivyo.
Maskini.
Tunda Man akiweza kuelezea kwamba Young Lunya ni mmoja kati ya watu ambao wanapika sana. Tuseme kwenye comment ambapo watu wamekuja kucomment kupitia ukurasa wa Fido Vato baada ya Fido Vato kuweza kusema hicho kitu. Kuna huyo anaitwa Black Nesei ameweza kucomment katika ukurasa wa Fido Vato na kuweza kuandika kwamba kwani kujua kupika ni vibaya? Alafu wewe unaimbaga takataka gani sasa mpaka useme mwana anapiga makelele? Na kuna mwingine anaitwa Robi amekuja comment na akaweza kuandika mwenyewe unaimba upupu tu, bora unaye MDC. ZTZ ameweza kuandika hiyo sio generation yako mzee, utateseka sana badman. Kuna mwingine hapa anaitwa Mdochi ameweza kucomment ni hatari sana we Tunda, nadhani ushaanza kuwapakua watoto. Mwingine kaja comment kupitia ukurasa wa Fido Vato na ameweza kuandika kwamba mbona Lunya ana noma kafanya ngoma na wewe fresh tu. Mwingine amekuja comment anaitwa Petty Ami ameweza kuandika kwamba we naye mavi tu. Fido Vato ameweza kumjibu akaandika bado we mkuu. Fido Vato ameweza kumreply huyo Petty Man aliweza kuandika kwamba we naye mavi tu. Fido Vato ameweza kumjibu bado we mkuu. Jina langu ni King Mohamed. Dondosha comment yako tena nitapita nayo, fanya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu ni King Mohamed. Mpaka next time, I'm out. Ciao.